Wale wote ambao walichimbia halmashauri ajali ya kupata hati chafu na wapo ndani ya mkoa huu warudishe kwenye vituo vyao, ili tumalizane nao huko huko waliko. Yaani haiwezekani uharibu Namtumbo ukawe mzuri Nyasa, hamna hiyo. Watu wapo wengi. Mimi leo ni mkuu wa mkoa wa 21 na mimi wakuu wa mikoa 20 walishaondoka, mkoa upo. Kuna wakati tunafanya mambo ambayo hata hayana maana yoyote, na lazima wakati mwingine twende na utaratibu mzuri. Hii ya kuandika hoja mkaguzi, wakati mwingine mje na mapendekezo mengine. Thomas, si ndio nilipokea na nimeshindwa kutoa maelezo mazuri kwamba mafuta haya yalienda wapi, badala ya kuhangaika na watu wengine. Thomas alipe nini mafuta, full stop, ili tumalizane. Yaani watumishi wakianza kulipa tu, wakurugenzi watakuwa wakali na hakuna kitakacho ibiwa. Na tufunge hoja zile. Kuna maelekezo hapa ya kamati ya laki toka 2016 mpaka leo. Katika kupitia faili na mimi niliona ipo shida kwenye makusanyo ya pesa za serikali. Sasa Mheshimiwa DC, baraza hili ni la kwako, na wewe ndio msimamizi wa hawa, na wale walio na zile pesa kwenye POS, matumaini yangu kwamba ni watumishi wa serikali na wengine ni watendaji wa kata. Hivi unadaije mtu ambaye unamlipa mshahara wako? Yaani wewe unamdai ambaye unamlipa mshahara, ni kitu ambacho hakikubaliki. Ya hiyo Mheshimiwa DC usimamie mwenyewe. Wale watu kama ni watumishi wa serikali wakatwe zile pesa kutoka kwenye mishahara yao. Yaani haiwezekani mtumishi huyo huyo hela zetu tunampa anakusanya pesa za serikali alafu anajimilikisha yeye mwenyewe, haikubaliki. Kwa hiyo wale wote wakamatwe na walipe hizo pesa hizo. Mheshimiwa DC, wewe ndio mwenye pawa hiyo. Mkurugenzi ana akupe majina, hangaika nao, wala usionee mtu huruma. Kwenye ununuzi, mtu wa manunuzi haweki rekodi, na unaanzaje kuingiza kabla vifaa vijanunuliwa? Na hapa ndo wizi unapofanyika. Ukienda kwenye vitabu vyenyewe sasa kule ndo vinaonyesha mzigo uliingia kiasi fulani, tarehe fulani, item hii, tarehe fulani ikatolewa item idadi hii, akachukua fulani na amesaini, si ndio hivyo? Sasa kwani yote haya mnyajui nyinyi? Ukisikia mradi mpaka sisi tunatoka huko tunakotoka mkoani, Mheshimiwa DC anatoka hapa anakuja mpaka vijijini kwenu, anakuja anakagua mradi, anakuta mradi una hitilafu. Tafasiri yake ni kwamba waheshimiwa madiwani, nyinyi ndio mmeshindwa kusimamia miradi, nyinyi ndio wenye viti wa ufuatiliaji wa miradi kwenye kata zenu. Nasikia nyinyi wengine nao ndio mnawahi mainjinia, unamwambia muinjinia, hebu fanya fanya nipate bati 30 hapa za Msamba. Leo hii hapa miradi ya boost imekuja siku nyingi, nikiuliza ni kata gani waheshimiwa madiwani wangu kati yenu ambaye ana mradi wa boost kwake ametoboa amemaliza, nani? Siku ya mwisho mtaenda kusema nini kwa wananchi? Yaani mnawapa wale viongozi wangu wa chama wakati mgumu. Kazi yetu sisi ni kusimamia. Mkurugenzi, unda timu ya wataalamu wako waende wakasimamie miradi. Sio sifa nzuri miradi wenzenu wanamaliza, nyinyi miradi bado iko nyuma. Waheshimiwa wangu madiwani, niwaombeni, nendeni mkasimamie ile miradi.